Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo katika dirisha dogo la usajili ni kuhusiana na usajili ambao klabu ya soka ya Simba wanakwenda kuufanya, hususan katika ile eneo la winga mshambuliaji ambalo kocha mkuu Abdelhack Benchikha aliweza kuomba klabu ya soka ya Simba imlete winga mshambuliaji ambaye atakuwa na uwezo wa kufunga sambamba na kutengeneza nafasi za magoli. Sasa habari kufikie ni kwamba mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Saido Ntibazonkiza kwa sasa anahusishwa kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sababu mchezaji huyu Simba walikuwa wakitaka kumwongezea mkataba wa mwaka mmoja, lakini ameugomea uongozi wa klabu ya soka ya Simba kuongezewa mkataba wa mwaka mmoja akitaka kupewa mkataba wa miaka miwili. Sasa Simba wameweza kuona kwamba mchezaji yule umri wake umekwenda, akiwa na umri wa miaka 37, basi Simba wanaona kwamba huenda huko mbeleni asije kufiti na wakaingia hasara. Kwa hiyo Simba moja kwa moja wameamua kuachana na Saido Ntibazonkiza ambapo kwa sasa anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya APR ya pale nchini Rwanda. Sasa Simba wameweza kuingia sokoni kumtafuta mbadala wa Saido Ntibazonkiza ambapo Simba moja kwa moja kutokana na scouting yao wameweza kudondokea kwa mchezaji hatari kutokea katika nchi ya Nigeria, JONATHAN ALUKWU. JONATHAN ALUKWU ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa wanawika na kusikika zaidi, akiwa ni mchezaji chipkiz ambaye kwa sasa ndiyo mara yake ya kwanza kucheza ligi kuu ya nchini Nigeria akiwa katika klabu ya Sporting Lagos Football Club. Mchezaji huyu anacheza winga namba 7, winga namba 11. Anasifika zaidi kwa kasi aliyonayo na uwezo wa kutengeneza nafasi za magoli bila kusahau kufunga. Ni mchezaji ambaye anatokea eneo la pembeni na anafunga kweli kweli. JONATHAN ALUKWU mpaka sasa kunako ligi kuu ya nchini Nigeria ameweza kucheza mechi 11. Katika mechi 11 amefunga magoli 5 na kutoa asisti ya bao moja. Kwa hiyo tunashuhudia amehusika katika magoli 6 ambayo timu yake imeweza kucheza Sporting Lagos katika michezo ile ya ligi kuu ya pale nchini Nigeria. Sababu za mchezaji huyu Simba kumtaka ni kutokana na uwezo wake huo wa kufunga hususan akitokea pembeni, na Simba wanaona kwamba watapata faida kwa sababu ya umri wake alionao kwa sasa. Ana umri wa miaka 20 kwa sababu alizaliwa tarehe 15 Machi 2003 huko Nigeria, na amewahi kuitwa katika timu ya taifa ya Nigeria chini ya umri wa miaka 20. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anategemewa zaidi katika timu hiyo ya Nigeria, na watu wengi wanamuona zaidi mchezaji huyu akienda kufanya mambo makubwa katika soka la bara la Afrika, na yeye mwenyewe ameweza kuomba kuondoka katika klabu ya Sporting Lagos kwa sababu anahitaji kuchezea klabu kubwa kwa sasa barani Afrika mara baada ya Simba kuonyesha nia ya kuitaka saini yake. Za ndani kabisa ambapo Simba wanataka kumsajili mchezaji huyu kwa sababu moja kwa moja wataweza kumtumia katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kutokana na klabu yake ya Sporting Lagos kuto kushiriki michuano hii. Kwa hiyo Simba watafaidika kumtumia mchezaji huyu katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Na za ndani kabisa ni kwamba muda wowote kuanzia sasa tunavyoongea, kwa sababu tayari Simba wameshafanya mazungumzo na klabu ya soka ya Sporting Lagos hiyo, na mazungumzo yamekwenda vizuri. Unavyoambiwa mpaka sasa dili limefikia 70% kukamilika, lakini maslahi binafsi ya mchezaji huyu sambamba na klabu ya soka ya Simba nayo pia yamekwenda sawa sawia, na yeye mwenyewe ameridhia kuja kucheza soka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na huenda huyu akawa ni Mnigeria mwingine ambaye atapita ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tunamkumbuka Nelson Okwa, Junior Lokosa na wachezaji ambao walisajiliwa kutokea Nigeria na kujiunga na klabu ya soka ya Simba, lakini hawakufanya vizuri. Kwa hiyo huenda mchezaji huyu ambaye ana talenti kubwa sana kule Nigeria wanamfananisha zaidi na mchezaji Ousmane Dembele kutokana na uwezo wake mkubwa wa kudribble mipira, basi huenda akaja kufanya vizuri kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Bwana, nenda eneo la comment kutokana na usajili huu ambao tumetoka kuambia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa upande wako unauongelea vipi? Je, JONATHAN ALUKWU asajiliwe kuja kurithi nafasi ya Saido Ntibazonkiza ama Ntibazonkiza aendelee kusalia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Tuambie eneo la comment. Asante, bye bye.